Ndugu Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mwaka 2020/25 kuanzia Januari mpaka Juni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024/25 23 wilaya ya Kisarawe imepokea fedha shilingi bilioni 5 zikiwa ni fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta. Kwa mchanganuo, nitaomba niende kwa ufupi sana kwa sababu madondosha nayo kwa ridhaa yako mwenyekiti. Nami mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba sisi hatuishi na mtu mzembe. Hii wilaya ina zaidi ya miaka 60. Tukiendelea kuvumiliana tutavuna mabua. Kwa kila mtu atafanya jukumu lake kama ilivyo, na ambaye hawezi tutamuomba tupishe kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti, tutasimamia ipasavyo, na ni mimi ni mmoja wa madisi ambao nakuwa idara vijana wanachapa kazi. Changamoto ni ndogo ndogo, lakini wanajitahidi na taendelea kubadilisha ule utaratibu wa mazoea uliokuwepo. Hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Yaani umepewa vitendaji unazunguka humu tu ufanyi kazi. Nimetoa maelekezo hapa zaidi ya mwezi mmoja, hakuna, kwa sababu ile simu umepewa, fungua ukurasa wa Instagram, onyesha umetembelea wapi, wakulima gani. Hamna. Wao ni TikTok wanajisnap tu, leo niko kwenye harusi, niko wapi. Mimi nawaangalia tu. Siku ukisikia hapa tuimbili tuimbili, mwenyekiti, siku hiyo hey. Kuanzia Januari mpaka Juni tumeshakusanya bilioni 2. Unaona, tumevuka lengo asilimia 60. Na mimi nimemwambia mkurugenzi, yeye alipokuwepo yeye alikusanya bilioni 6. Mimi nimemwambia mkurugenzi, nataka twende bilioni 7-8 kwa kufuata utaratibu bila kukamatana, na tunaweza. Unaona, sasa hivi Januari tuna bilioni 2, tukifika Disemba sema hapa mvua mvua kidogo, tutakuwa na bilioni 2 nyingine mpaka mwakani Juni hapo tunapiga 8-10. Hey.
Pita haijapita.